Bwana Yesu asifiwe. Shalom watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya salamu hizi, ninaomba kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, hapa tunakuwa tuna maswali yanayohusiana na Biblia, kuweza kuyajua kwa undani zaidi na kuweza kuyajua vizuri zaidi, maswali ambayo yamekuwa na utata, yaliyotupa utata kwa namna moja ama nyingine. Na leo moja kwa moja tuna swali kutoka kwa ndugu yetu, anasema, naitwa Paulo wa Babati, Manyara. Naomba kuuliza kama Adam na Eva ndiyo wanadamu wa kwanza. Je, mwanadamu wa kwanza kufa alikuwa ni nani? Kwa hiyo swali lake lina kipengele cha kwanza ambacho ni A, ambayo amesema anataka kuuliza kama Adam na Eva ndio wanadamu wa kwanza. Alafu B yake ameuliza mwanadamu wa kwanza kufa alikuwa ni nani? Karibu sana. Kwanza nianze kulijibu hili swali kusema kuna taarifa nyingi sana za hii dunia ambazo kwa bahati mbaya sana hatuzijui kwa sababu ya ukosefu wa taarifa na maarifa ambayo hatukuyakuta yakiwa yameandikwa, kwa sababu hata Biblia tunayoitumia kuna upungufu mkubwa sana wa vitabu vingi vimepungua, na sio tu kupungua, hata Biblia yenyewe pia unahitaji uisome kwa umakini wa hali ya juu ili uweze kuelewa kinachoongelewa, la sivyo unaweza ukajikuta unaleta maana tofauti. Sasa ukiisoma Biblia vizuri kwa umakini bila kuwa na haraka, utagundua kuwa kulikuwa na kizazi kingine kabla ya kizazi hiki cha Adam na Eva. Ukiisoma Biblia kwa umakini sana, hii ikiwa na maana kuwa Adam na Eva hawakuwa wanadamu wa kwanza huku duniani. Lazima kulikuwa na kizazi kabla, na ndipo hapo sasa mkanganyiko hapo unapokuwa unaanzia. Ndio maana hapa sasa inabidi nikupeleke polepole ili uweze kuelewa, na tutatumia Biblia, utaona we mwenyewe hiki kizazi ninachokiongelea ambacho kilikuwa ni kizazi kabla ya Adam na Eva, kama ndugu yetu ndugu Paulo kutokea Babati Manyara alivyouliza. Kwanza, hata kabla hatujaanza kwanza kuangalia hao watu waliokuwepo kabla ya Adam na Eva, nataka kwanza tuweze kujua kuwa Mungu hakumuumba mwanadamu kwanza. Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, ndipo baadaye akaja akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka uweze kulielewa mpenzi wangu, mpenzi msikilizaji ambaye na mtazamaji unaendelea kutufuatilia hapa. Tunamshukuru ndugu yetu Paulo kutokea Babati Manyara kwa swali hili, tutapata uelewa mkubwa sana. Hivyo basi ni kwamba wanyama hawa walikuwepo siku nyingi sana hata kabla ya mwanadamu kuumbwa. Ndio maana unaweza ukaona wana archaeolojia, wale maarchaeologisti wanasema kuwa wamegundua mifupa labda ya dragon, ambaye dragoni huyu ameishi miaka milioni 230. Sasa kama wewe umeisoma hii Biblia hii kwa mujibu wanaotufundisha hii Biblia, inaonekana hii Biblia imeanza kuexist miaka 6,000 nyuma. Na hii ni kutokana na kuwa unajua Biblia imepitia mapitio mengi ya kuiandika. Hata wakati wa Wagiriki wameiandika hii Biblia, alafu ukaja utawala sasa tena mwingine wa Roman Empire, na wenyewe ile dola ya Kirumi na yenyewe ikaja ikaandika Biblia, alafu ikaja tena empire nyingine ambayo ni empire ya Uingereza, na yenyewe pia vile vile ikaja ikaandika Biblia. Kwa hiyo ukienda kwenye jumba la makumbusho pale Uingereza Kuna tablet stone ambazo ziko kwenye yale majumba au lile jumba la makumbusho. Ukiangalia pale maandiko walioandika ndo mengi yameandikwa kwenye Biblia, yale unajua ni yanaonyesha miaka 6,000 nyuma. Kwa hiyo ukisoma tu hivi Biblia, yani kwa juu juu, unaweza ukadhani dunia imekuwepo miaka 6,000 nyuma, lakini hii dunia imekuwepo mabilioni ya miaka. Na hii nitakuambia ni kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya Adam na Eva kuanguka dhambini, kule nyuma kule kulikuwa hakuhesabiwi miaka, hakukuwa na miaka kule nyuma. Ndio maana unaposema Adam aliishi miaka 900, sio kweli, aliishi miaka zaidi ya 900, kwa sababu miaka 900 imeanza kuhesabiwa baada ya kuwa Adam na Eva wameanguka dhambini, ndio miaka hiyo ikaanza kuhesabiwa. Lakini nje na hapo Adam hajaishi miaka 900, ameishi zaidi maelfu ya miaka Adam alikuwa ameishi. Kwa hiyo unaweza ukaona manake iko namna hiyo. Kwa hiyo ilibidi Mungu alete wakati, ilibidi Mungu aulete muda kwa ajili ya kuandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu. Ndio maana muda ukaletwa, lakini Mungu haishi kwenye wakati. Mungu yuko nje ya wakati, yani anaishi nje ya wakati. Mungu haishi ndani ya wakati. Wakati tumewekewa sisi binadamu kwa ajili hiyo. Ndio maana kwa sababu ya mpango ambao uliokuwepo wa Mungu kumkomboa mwanadamu kupitia Yesu Kristo, ndio maana ikabidi sasa mwanadamu aumbiwe wakati. Na hapa naomba nisome kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 4. Zaburi sura ya 90 mstari wa 4 inasema, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Hii ni Zaburi ya 90 mstari wa 4. Ona maandiko yanasema nini hapo? Kuwa miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na mtu aliyelala usingizi usiku mmoja akaamka asubuhi. Hapo kwa Mungu ndio miaka 1000 inakuwa imeshakata tayari. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haishi ndani ya wakati tunaoishi. Mungu haishi ndani ya masaa tunayoishi. Mungu haishi ndani ya miezi, ndani ya wiki. Yeye yuko nje ya wakati. Mungu yuko nje ya wakati, haishi ndani ya wakati. Kwa ndio maana kwa iko hivyo. Sasa Biblia inaposema kwenye kitabu cha Mwanzo kuwa siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na ardhi, usije ukafikiria ilikuwa ni siku moja ya kuhesabu masaa 24, yani ile saa 6 usiku inapoanza, alafu mpaka saa 6 usiku tayari Mungu ameumba mbingu na ardhi. Usije ukafikiria ilikuwa ni hivyo, yani kuwa ilikuwa na pale anaposema siku ya kwanza ikaisha, ukajua ikawa hiyo siku ya Jumatatu, alafu baada ya hapo siku ikaisha. No, kwa sababu nyuma ya muda Mungu alikuwa hahesabu hivyo. Muda ulikuwa hauhesabiwi kwa namna hiyo. Nataka tuende polepole uweze kunielewa, uweze kujua hiki ninachokuambia, kwa sababu swala tunaloliangalia ni kizazi nyuma ya Adam, kabla ya Adam. Ndio maana nimekupitisha huku ili tuweze sasa kulifafanusha vizuri. Kwa hiyo kuumba kwa siku moja hiyo, anaposema siku ya kwanza Mungu aliumba, manake haikuwa siku moja au masaa haya kama ya kibinadamu tulionayo. Manake hiyo ilikuwa ni miaka. Yani Mungu ametumia process hiyo. Mungu alihakikisha anafanya kila kitu kinakuwa very perfect. Mungu huyu, Mungu Mwenyezi, Mungu ni great thinker. Alihakikisha anafanya kila kitu kinakuwa perfect kwa kutumia ujuzi wa hali ya juu sana, physics ya hali ya juu mno, kutenganisha anga na mbingu, amini kutenganisha anga na ardhi bila kuweka nguzo. Unaweza ukaona kila kitu kiwe perfect na unashangaa mbingu mbona hazianguki, na ukiangalia hakuna nguzo, kwa sababu ni physics ya hali ya juu sana ambayo Mungu alitumia. Hiyo kazi, kumbuka, haikuwa kazi ya masaa 24, ilikuwa ni kazi ya miaka na miaka, haikuwa kazi ya masaa 24. Nataka tumuelewe au tujue Mungu ukuu wake namna ulivyo, ujue Mungu ni mkuu kiasi gani. Kwa ninapoongea hivi nataka uelewe, ujue vizuri zaidi. Kwa hiyo manake hapa hiyo manake ni kazi ya miaka mingi. So tunatakiwa kuwa na mentality ya namna alivyo mkuu sana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, namna alivyofanya kazi ya kuumba mbingu na ardhi sio kwa siku moja. Hapana, umeona, haiko hivyo. Na hapa naomba nipitie tena maandiko mengine kutoka kitabu cha Mithali, sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 30. Hapa kutakuwa na mistari mingi kidogo nitaisoma. Mithali 8 kuanzia mstari wa 22 mpaka 30. Inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Hizi ni hekima, taziongea hekima za Mfalme Sulemani, lakini anayeongea hapa sio Sulemani, na tutajua ni nani alikuwa anaongea hapa. 24 anasema, wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu. 29, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama fundi stadi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Ni nani anaongea maneno haya? Anayeongea maneno haya huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo, kama sehemu ya busara ya uumbaji kupitia Mfalme Sulemani. Anasema kuwa yeye alikuwa fundi stadi wa kazi iliyofanywa na Mungu Mwenyezi. Vipi ukiyatafakari haya kiundani zaidi, ndugu yangu mpendwa, yaliyoandikwa hapo, hiyo sio kazi ya siku moja. Vipi siku zetu za kibinadamu? Hapo utagundua ni maelfu ya miaka, kwa sababu miaka 1000 kwetu sisi kwa Mungu ni sawa na usiku mmoja. Tena amesema sio siku moja, amesema ni sawa na kesha la usiku. Yaani kama vile mtu anavolala usingizi na kuamka, ndo miaka 1000 kwa Mungu inakuwa imekatika. Kwa sababu Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo milele na milele. Kwa ndio maana nataka tumfahamu Mungu kwa ukubwa kiasi hicho. Au niseme, je, tunamfahamu Mungu kwa ukubwa kiasi gani? Ni kwa namna hii. Halafu kama lingekuwa jambo la siku moja, hakukuwa na haja ya kuwa na injinia wa kazi, ambaye injinia wa kazi alikuwa ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Hakukuwa na hiyo haja kama ingekuwa ni kazi tu ya kuumba kwa siku moja. Kwa Mungu alifanya kila kitu kuwa very perfect. Sasa hii yote nilitaka kuthibitisha tu kuhusiana na kile nilichokiongea kuwa hii kazi haikuwa ya siku moja, hapana, ilikuwa ni ya miaka na miaka. Sasa naomba niende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 23. Mwanzo 1:21 mpaka 23. Inasema, Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 22. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Sasa ukiangalia hiki ni kizazi kabla ya kuumbwa Adam na Eva. Hii ni generation ambayo Mungu ameumba kabla ya kuwaumba wanadamu. Generation ya hawa wanyama hawa. Ndio maana nimekuambia kule nyuma kuwa unaona wanasayansi wanaposema tume discover mifupa labda ya dragon ambaye tumepima DNA yake inaonyesha ameishi miaka milioni 200. Mtu mwingine unawaza hamna we milioni 200 hii dunia. Kumbuka dunia imekuwepo mabilioni ya miaka. Na wakati mwingine nitakuja niongee vizuri kuhusiana na shetani alivyoitawala hii dunia kwa mabilioni ya miaka kabla ya Adam. Nitakuja niliongee vizuri. Lakini hapa tunaangalia kabla ya Adam kulikuwa na kizazi ambapo sasa hapa anaongelea maelfu ya miaka na hapa kwenye hii Mwanzo tuliyoisoma Na swali linakuja, je, hawa viumbe waliishi miaka mingapi kabla Mungu hajamuumba mwanadamu? Ndipo hapo hatujui, lakini inabidi tutafute ili kuweza kupata taarifa sahihi na maarifa sahihi katika hilo. Lakini Mungu hakuishia hapo tu. Nataka tuendelee mstari wa 24 na wa 25, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 na wa 25. Nataka tuendelee. Anasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hapo kwenye mstari wa 24 amesema kila mnyama wa kufugwa. Sasa nani anamfuga wakati mwanadamu hajaumbwa bado? Swali la kujiuliza, ni nani aliyekuwa anamfuga huyu mnyama ili hali mwanadamu bado hajaumbwa? Ehe. Okay, tusogee mbele zaidi hapa tuone sasa kwamba Biblia inaonyesha kulikuwa na kizazi cha watu wengine kabla ya Adam na Eva. Biblia inatuonyesha hivyo. Kulikuwa na kizazi cha watu wengine kabla ya Adam na Eva. Naomba nisome hapa hiyo hiyo Mwanzo, naendelea mstari hiyo hiyo Mwanzo 1 mstari wa 26 na kuendelea. Kuanzia mstari wa 26, Mwanzo 1:26 mpaka 31, inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Tunaenda na moja hili, alafu tutakuja kukuthibitishia ninachokiongea. 30 anasema chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa hawa walioumbwa hapa wanasadikika, hawa ni kizazi tofauti na Adam na Hawa kwa sababu fulani fulani ambazo ninataka nizieleze na ninataka nikupe ushahidi wa hiki kilikuwa ni kizazi nje ya kizazi cha Adam na Eva. Nataka nikupe hapa ushahidi ili uweze kuelewa, ndugu yangu unayenifuatilia, mpendwa mwenzangu au rafiki yangu mpenzi mtazamaji. Nataka nikueleze hapa hiki kizazi kinachoongelewa hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni kizazi tofauti na kizazi cha Adam kwa sababu fulani fulani. Sasa majibu ya hili ngoja tuangalie hapa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya pili. Sura ya pili. Naomba twende tu pole pole. Tutaelewa vizuri kuwa kulikuwa na kizazi kingine kabla ya Adam. Kwa naomba twende tutaelewa vizuri tu. Sasa hili naomba Biblia yenyewe tuiweze kujibu hili swala. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 5 mpaka wa 9. Mwanzo 2 5 mpaka 9. Alafu tutaruka tutaenda mstari wa 15 mpaka wa 19. Naomba nianzie mstari wa pili wa kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 5, sorry. Naomba nianzie mstari wa 5. Anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Unaona? Sura ya kwanza tumemalizana na uumbaji kabisa. Na uumbaji kwenye sura ya kwanza, uumbaji huu umemalizika na umeisha tayari. Na mwanadamu pia ameumbwa. Lakini tunakuja kwenye sura ya pili, anasema hapakuwa na miche. Hii miche imeenda wapi tena wakati sura ya kwanza imetuambia kuwa alifanya vyote na kila alichokifanya kilionekana kuwa chema sana? Vimeenda wapi? Ndio ushahidi wenyewe naokuambia hiki kilikuwa ni kizazi kwenye sura ya kwanza, kilikuwa ni kizazi kabla ya Adam. Na vyote huo ni ushahidi wa kwanza huo.
Lakini mstari wa 6 anasema ukungu ukapanda katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kule kwenye sura ya kwanza kunaonekana kabisa Mungu ameumba wanadamu. Hapa inakuwaje tena Mungu anaumba mara ya pili? Lazima tuweze kujiuliza, imekuwaje tena Mwenyezi Mungu anaumba mara ya pili? Weka moja kichwani, tuende nalo, tutalijibu mbeleni huku. Naomba niende mstari wa 8. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Mungu akatoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya ni maagizo ambayo huyu mwanadamu sasa ambaye ni Adam anapewa haya maagizo. Sasa hapo panakuwa na shida. Kumbuka kwenye ile sura ya kwanza huyu mtu aliambiwa anaweza kula kila kitu. Lakini tunapokuja kwenye sura ya pili tunaona kuanzia uumbaji na hata baadaye huyu mtu anakatazwa baadhi ya miti asile. Je, unadhani alikuwa ni huyo huyo Adamu aliyeumba kwenye sura ya kwanza? Umeona? Iweje kule Mwenyezi Mungu anamwambia waweza kula kila mche na kila mti, anamwambia huko. Lakini huku kwenye sura ya pili binadamu huyu anaambiwa asile matunda ya mti wa katikati. Kwa hiyo unagundua hapa vilikuwa ni vizazi viwili tofauti, na kile kilikuwa ni kizazi kingine nje na hiki kizazi cha Adam na Eva. Haya, tuende kwenye mstari wa 18 wa sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 18. Inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Jamani, nafikiri unafunguka na unaelewa ninachokiongea ni nini. Kwa sababu kwenye sura ya kwanza inasema Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, kwa mfano wake aliwaumba. Hapa kwenye sura ya pili huyu mwanamke ameondoka, ameenda wapi? Nataka utafakari kwa undani, kwa sababu pengine tulikuwa tutafakari, tunasoma tu, lakini hatuwezi kuingia kwa undani zaidi tukaweza kujua ni nini hasa ambacho Mungu anamaanisha. Kwa sababu kwenye sura ya kwanza ametuambia aliumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake Mungu aliwaumba. Tunakuja kwenye sura ya pili tunamuona Adam yuko peke yake. Na Mungu anasema nitamfanyia msaidizi. Na hapa kuna watu watasema sasa labda ni huyo huyo. Hapana, sio kweli. Sio, yani hapa kile sura ya kwanza kilikuwa ni kizazi kingine tofauti na kizazi hiki ambacho ni cha Adam na Eva. Lakini nisome mstari wa 19 wa sura ya pili. Inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Hapa anaonekana tena Mwenyezi Mungu anafanyiza tena viumbe vingine, recreation, anaumba upya. Kwani wale aliowaumba mwanzo kwenye sura ya kwanza wako wapi? Jamani, mnakumbuka tumesoma sura ya kwanza ambayo inaongea kwanza. Kwenye sura ya kwanza tumeona sio mwanadamu alianza kuumbwa kwanza. Kwenye sura ya kwanza tumeona ni wanyama walianza kuumbwa kwanza, na miche ya kondeni na miti ilianza kuumbwa kwanza. Alafu baadaye ndipo anapokuja kuumbwa mwanamke na mwanamume, wote wameumbwa pamoja hawa. Yaani wote wameumbwa kutoka kwenye udongo kwenye sura ya kwanza. Ndio maana sura ya kwanza inasema alimuumba kwa mfano wake, alimuumba mtu mume na mtu mke. Lakini huku tunakuja kukutana na Adam ambaye yeye Adam huyu ameumbwa yuko peke yake kutoka kwenye nini? Kwenye udongo. Lakini ndivyo hivyo. Sasa kuna shida lazima hapa ambapo ilitokea pahala fulani hivi hii shida.
Ndio maana sasa tunakosa kujua ilikuwaje, lakini kwa maandiko haya tumeona kumbe Adam na Eva hawakuwa wanadamu wa kwanza kuumbwa. Kulikuwa na kizazi kingine kabla yao ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliondoka au kiliondolewa labda kutokana na uovu au maasi, au kiliishi tofauti na kanuni za Mungu alizoziweka. Ndio maana akaamua kile kizazi kukifutilia mbali. Nitakupa ushahidi wa hili. Ukumbuke wanadamu walipokuwa maovu, Biblia inasema maovu yalipozidi ya mbele za macho ya Mungu, Mungu alisema kuwa anajuta kumuumba mwanadamu. Lakini Biblia inasema Nuhu ni mwanadamu au binadamu pekee aliyepata neema machoni pa Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Nuhu kuhusiana na kutengeneza safina. It means kuwa kama kusingekuwa na Nuhu aliyepata neema, kile kizazi chote Mungu angekifutilia mbali. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kulikuwa na Nuhu yeye pamoja na familia yake, maana yuko yeye, mke wake na wale watoto watatu pamoja na wake zao. Kwa ni watu 8 wameingia kwenye safina. Kwa hiyo it means hawa ndio walipata neema. Manake Mungu angeangalia asingeona mtu ambaye anamlingana kufanya mapenzi yake kwa mfano wa mzee Nuhu, manake hicho kizazi chote angekufutilia mbali, alafu angeanza uumbaji upya. Kwa hata hiki kizazi kilichokuwepo kabla ya Adam na Eva inaonekana waliishi kinyume na kanuni za Mungu, kile kizazi kikafutwa. Ndio maana ikabidi sasa aumbwe tena mwanadamu mwingine. Lakini ukumbuke kulikuwa na kikao ambacho kimekaa mbinguni. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni kikao kimekaa kati ya yeye Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Sasa hapa ndipo Baba alipouliza kuwa tunataka kumfanya mwanadamu tena, lakini tunajua atachemka, kwa sababu mwanadamu siku zote anawazaga uovu. Mwanadamu siku zote mawazo yake ni ya uovu, lakini huyu mwanadamu atachemka. Ndipo Yesu Kristo anamwambia Baba, usijali, wewe muumbe huyu mwanadamu, akichemka mimi nitaenda nitakufa kwa ajili yake. Na Mungu akamwambia, son, you are already dead. Tayari umeshakufa. Yesu Kristo akamwambia, Baba, usijali, mimi huyu mwanadamu nitaenda nitamkomboa. Ndio maana tunasema Yesu hajafa miaka 2000 iliyopita. Hiyo ingekuwa ni too late. Yesu alikufa hata kabla Adam hajaumbwa kwa sababu ni project imewekwa mezani kwa Mungu, ambayo hii sasa Yesu Kristo alisema okay, huyu mwanadamu, haya majaribio tena tunayotaka kuyafanya, mwanadamu akichemka itakuwaje? Yesu Kristo akasema usijali Baba, mimi nitaenda nitamkomboa. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Sasa naomba turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo pale sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, ili uweze kuelewa sasa wakati naenda kufanya conclusion ya ili uweze kuelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu mstari wa pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa hapa naomba tufikirie kitu kimoja hapa kwenye hii mistari. Kati ya mstari wa kwanza na wa pili kuna maandiko yanakosekana hapa, na ambayo inabidi tuyatafute huko yanakopatikana, kwa sababu mstari wa kwanza unasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hii ikiwa na maana kuwa mbingu zilikuwa zimeshakamilika zikiwa perfect, mbingu na nchi zimekamilika, ziko perfect kabisa. Sasa unakuja kwenye mstari wa pili anasema mbingu na nchi zilikuwa ukiwa. Nini kilitokea mpaka zikawa ukiwa wakati aliziumba? Kwa sababu ujue anaposema Mungu aliziumba, God created, ameziumba, yani ameziumba tayari ziko very perfect, yani mbingu na ardhi. Lakini mstari wa pili tunakuja tunaambiwa nchi ikawa ukiwa. Ni nini kimetokea? What happened mpaka nchi ikawa ukiwa? Kuna mistari ya kuitafuta hapa. Hii mistari ndipo tunapokuja kuipata kwenye kitabu cha Ezekiel. Kuja kupata kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 28 Mstari wa 11 mpaka wa 19. Utanisamehe leo na kusomea maandiko mengi, lakini hii yote ni kutaka kuleta uelewa kuhusiana na hiki kuwa tunaangalia kulikuwa na kizazi kilichokuwepo before Adam and Eve. Kizazi kabla ya Adam na Eva ndicho tunachokiangalia hiki, maana sasa lazima tuweze kujua, na mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo lazima nihakikishe umeweza kuelewa unayenifuatilia. Yes. Ezekiel 28:11 mpaka 19. Biblia inasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Sasa kumbuka, bustani hii inayoongelewa hapa ilikuwa bustani ya kwanza kabla ya ile Adam na Eva. Yaani shetani aliitawala dunia kwa muda mrefu. Hilo somo tena nitakuja tena kukufafanulia vizuri. Maana kati ya shetani na Adam ni nani aliyetangulia kuishi kwenye bustani ya Eden? Alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni shetani. Lakini kivipi nitakuja nikufafanulie vizuri. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, lakini usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili tunapokuwa tunapandisha kila somo basi unakuwa uko hapa. Aya, niende kwenye mstari wa 18, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hata kuwapo tena hata hutakuwapo tena hata milele. Umeona? Anasema watu walikujaza kiburi. Sasa walikuwa watu gani hawa? Wakati tunaambiwa shetani ndiye aliyeanza kwenda bustanini akamkuta Adam na Eva, maana yake ni hao kizazi kilichokuwepo kabla yao. Na unakumbuka hapa ukumbuke hii nimekuambia, nitakuja kukuambia kabla ya Adam shetani ndio aliitawala hii dunia kwa muda mrefu zaidi. Shetani aliitawala hii dunia kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo manake tutaona tena baadaye, kwa maana ni mabilioni ya miaka ambayo shetani aliitawala hii dunia. Sasa kupitia nabii Ezekieli, Mungu anasema mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Hiyo mfalme wa Tiro, Biblia imesema kumbe huyu alikuwa ni Ibilisi huyu. Huyu alikuwa ni shetani, huyu ndiye mfalme wa Tiro ambaye aliifanya dunia iharibiwe kabisa na kuwa ukiwa, yani kitokee kitu kama ile gharika iliyotokea wakati wa Nuhu, lakini hiyo haikuwa gharika, isipokuwa dunia iliharibiwa kwa sababu ya huyo jamaa. Ndipo ikabidi sasa waumbwe Adam na Eva. Baada ya hiyo, umeona, baada ya huyu jamaa ndipo hapo ikabidi Adam na Eva wafanye nini? Waje waumbwe, kwa sababu aliyeharibu dunia ndio huyu anafahamika kama mfalme wa Tiro. Na Tiro yenyewe tutakuja kuifafanua vizuri, tutakuja kuelewa. Mfalme wa Tiro alikuwa ni shetani. Ndio maana naambiwa ewe kerubi ufunikae, hapa kwenye hii Ezekieli tuliposoma hapa, Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 19, anasema ewe mwanadamu, yani mwanadamu, a certain prophet ambaye alikuwa ni nabii Ezekieli, mfanyie maombolezo. Kwa hiyo huyu shetani ndiye aliyefanya uharibifu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na hapa sura ya mstari wa pili, kwa sababu anasema Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu mstari wa pili anasema nchi ikawa ukiwa. Ukiwa huu umetokea wapi? Ni hii mistari hii ya kitabu cha Ezekiel ilitakiwa iwekwe kwenye mstari wa kwanza na wa pili ili kuelewa maana halisi na tafsiri halisi. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kizazi kilichoishi kabla ya Adam na Eva kuwapo huku duniani. Ndicho kizazi tunachokiongelea. Na kizazi hiki kizazi kiliondolewa kwa sababu ndivyo hivyo kilishawishiwa, kwa sababu shetani adhima yake bado ni ile ile, kwa sababu yeye amefukuzwa mbinguni, amefukuzwa bustanini. Sasa akifika pale bustanini anakuta pale kuna watu ambao ni miungu, ambao ni wafalme. Lazima tena anatumia hila kutaka wakosane na muumba wao ili waondolewe kwenye ile bustani ya Eden. Kwa hiyo hasa hasa haya ndivyo mambo namna yalivyo. Kwa kulikuwa na kizazi kilichoishi kabla ya Adam na Eva, ndicho hiki sasa ambacho hiki kizazi baada ya kuondoka au baada ya kuondolewa, baada ya kufutiliwa mbali, hiki kizazi ndio sura ya pili anakuja anaumbwa Adam na Eva. Na ndio maana nikakwambia tunashukuru Mungu kulikuwa na mzee Nuhu ambaye alipata neema machoni pa Bwana. Manake vinginevyo hata kizazi cha Nuhu na chenyewe kingeweza kufutwa pia. Lakini pia mtakumbuka matendo ya Sodoma na Gomora. Matendo ya Sodoma na Gomora, kile kizazi cha Sodoma na Gomora na chenyewe kikafutiliwa mbali. Mungu alikuwa hajali, yani amekuumba alafu naanza kumletea za kuleta, anakufutilia mbali. Ni huruma za Yesu Kristo kuwa sasa hatuangamii tena. Baada ya kuwa Yesu Kristo amekuja amejitoa msalabani kwa ajili yetu sisi, kutununua, kutuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, kutuhamishia kwenye ufalme wa nuru. Ndiyo maana sasa unaona hatuangamii. Kwa hiyo ninakushukuru sana, unaendelea kunifuatilia hapa. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Endelea kutuma swali lako na wewe kama lipo kwenye comment hapo, pia tutaliona ili swali lako, na karibu sana sana sana, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuwa pamoja nami. Asanteni sana.